Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida, as usual, jukumu lako wewe ni kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia Instagram @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, kila siku kila wakati nakuletea habari zile ambazo inabidi uweze kupata nafasi ya kuzisikia na kujoin nazo na kutoa pia maoni yako kupitia Mwendokasi TV. Kuna swala ambalo limekuwa likimtafuna msanii Harmonize kwa muda mrefu. Watu wamekuwa wakimlaumu, mpaka wengine wakiwa ni mashabiki zake wamekuwa wakimlaumu, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wameona kuna kitu ambacho alikuwa kikifanya sio sawa. Ni kitu gani hicho ambacho sio sawa? Ni swala la Harmonize kutowapa time kabisa wasanii wake, kwa maana ya wasanii wake wamekuwa wakitoa project. Ibra ametoa album, wasanii wake Killy na Shido ameachia ngoma. Ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya project mbalimbali, lakini Harmonize ameonekana kuwa busy zaidi na kumposti au kuposti mahusiano yake zaidi na Kajala muda mwingi kuliko kuposti ama kuboost kazi za wasanii wake. Tunajua muziki wa Tanzania sasa hivi ni muziki ambao kwa kiasi kikubwa unaendeshwa zaidi na mtandao. Mtandao ni sehemu ambayo unaweza push muziki ukaenda kwa kasi zaidi. Ukiangalia Harmonize ana page kubwa zaidi ya followers milioni 8, lakini pia kupitia page yake na mashabiki zake anaweza kuposti kazi ya mtu ama kuisupport kazi ya msanii kupitia page yake na ikafika mbali. Watu wanaamini hivyo na ndivyo ambavyo hivyo pengine. Sasa Harmonize amekuwa kwa siku za karibuni ni kama hafanyi hivyo, amekuwa akiyapa zaidi airtime mahusiano yake zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kazi zake binafsi, tofauti na kuwapa airtime wasanii wake wanapokuwa wanaachia projects. Sana sana amekuwa akiwaposti tu kupitia Insta stories na vitu kama hivyo. So watu wengi walikuwa wakimlaumu Harmonize, unafanya hivi, Harmonize unafanya vile, sio sawa. Lakini Harmonize rasmi ameamua kujibu hili swala baada ya kuona limekuwa likiulizwa kwa muda mrefu. Hata mimi pengine ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza, pengine hata wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Harmonize kwa sasa ni kama ameyapa airtime mahusiano zaidi kuliko hata wasanii wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake amewajibu na ameposti picha yake ambayo inaonekana akiwa kama anacheka hivi, then amepananisha na caption ambayo anakusomea, anaandika Konde Gang is number one record label now, akiwa anamaanisha kwamba Konde Gang ndio record label namba 1 kwa sasa hapa Tanzania. Anasema you guys made it. Ni wakati wa wasanii kuendeleza kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kutuonyesha walichonacho. Atakayepatia nitampongeza, atakayekosea nitamshauri kama msanii mwenzangu, brother, au sio, msanii mwenzangu au brother. Usitegemee kuona content za wasanii wa Konde Gang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Them all superstars, akiwa anamaanisha kwamba wote ni masuperstars. It is time now dropping my music in peace. Miss Bantu out, link in bio. Also Miss Bantu featured Spice kutokea Uganda. Sasa hii ujumbe wa Harmonize umekuwa ukimaanisha kwamba usitegemee zaidi kuona content za wasanii wa Konde Gang kwenye page zake za Instagram kama ambavyo alikuwa akifanya mwanzo wakati wanatoka. Sasa hivi yeye anaamini kila msanii ni mkubwa kwa upande wake na anaweza kupush kazi zake mwenyewe bila Harmonize kuposti au kufanya kitu chochote kile, isipokuwa tu anaweza kusupport na kumpongeza pale kikiwa kizuri, lakini kikiwa kibaya basi atamkosoa ama atamrekebisha na kumshauri kama brother au msanii mwenzie kutoka pale. Kwa hiyo ni official kabisa kama Harmonize sasa hivi ameamua kuwekeza zaidi kwenye kazi zake binafsi, pengine na mahusiano yake kama ambavyo tunaona, lakini kuhusu swala la wasanii wake for now ameamua kuwaacha waweze kujitengenezea fan base yao wenyewe, kujitengenezea mashabiki zao wenyewe, push kazi zao kwa nguvu zao wenyewe, tofauti na pengine Harmonize kuwa nyuma yao mara kwa mara. Sasa mfano mzuri ni kupitia hii page ya Harmonize ya Instagram, ambapo ukiingia kwenye page ya Harmonize ya Instagram utagundua kitu ambacho amekiposti hivi karibuni, labda ni hii collaboration ya Miss Bantu featuring Spice na show mbili tatu, lakini picha nyingi na videos nyingi zinamuonyesha akiwa na Kajala kwa namna moja au nyingine. Picha nyingi yupo na Kajala tofauti na wasanii wake na vitu kama hivyo. Ukiangalia kuna baadhi ya vitu utakuwa uvioni, hata ngoma yenyewe ambayo ni ya Chidi na kile ambayo ametoa hivi karibuni pia haipo kwenye ukurasa rasmi wa Instagram, though ameamua kuwa support kwa kuiposti kwenye Insta story yake kupitia Instagram. So Harmonize ameamua kufanya hivyo. Ukiangalia wasanii kama kwa mfano mzuri tukimzungumzia Diamond Platnumz, ni msanii ambaye pia naye huwa anawekeza nguvu kubwa sana kwa wasanii wake pindi wanapokuwa wanatoka. Ni mtu ambaye amekuwa akipush sana. Ukiingia kwenye page yake utafikiri ni page labda ya huyo msanii, utarudi utakumbuka kwa Zuchu, Harmonize, Rayvanny na wengine kina Mbosso na nini, wamekuwa wakifanyiwa promotion ya kufa mtu kupitia page za mitandao ya kijamii ya Diamond, lakini wanapokuwa wanafikia stage fulani huwa anawaacha waende, support inakuwepo japo sio kubwa kama ile zamani. Pengine pia Harmonize ameona huu ni mfumo mzuri wa kuweza kupush kazi za wasanii wake ziende tu.
Sio lazima aweke nguvu kubwa sana, akiwa anaamini kwamba ni njia mojawapo ya kuwatengenezea mashabiki wapya ama wasanii wake. Lakini sasa tuulizane sasa, ndugu zangu katika imani, jinsi ambavyo wasanii wa Konde Gang kwa ukubwa waliokuwa nao, wa level yao, unahisi wakiachiwa wenyewe waweze kupush kazi zao bila kupata support kubwa ya kimtandao kutoka kwa Harmonize wanaweza kufanya vizuri? Tunataka kupata maoni yako, tuachie kupitia YouTube hapo, lakini pia kupitia Instagram @mwendokasitv. Unahisi wanaweza kupush kazi zao wenyewe na kujitengenezea mashabiki wao wenyewe kwa ukubwa wao bila pengine kupata nguvu kutoka kwa Harmonize? Kiniuliza mimi nitakwambia bado wanahitaji nguvu kubwa sana, wanahitaji support ya kutosha, hasa kupitia hii mitandao ya kijamii, kwa sababu huku ndio ambako watu wanaona zaidi. Harmonize ana idadi kubwa ya followers, lakini pia followers wake wengi wengi ni watu ambao wana nafasi kubwa kwenye mziki, mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, pengine producers, pengine promoters ambao wanahitaji kuviona vitu ambavyo sidhani kama Harmonize ataacha kuvipost ama kuviboost kwa namna moja au nyingine, hao wanaweza kuviona. Sina uhakika sana na hili, ndio maana bado nina mashaka na wasanii kuachwa wafanye wenyewe bila kupata support kutoka kwa Harmonize au ile support ya moja kwa moja, kwa maana ya kuwa posted kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, ambako huku ndio walimwengu wengi ambao wanapenda mziki, dunia ya mziki iko huku zaidi. So hayo ni maoni yangu kama mdau. Wewe pia una maoni yako, tuachie hapo kupitia Instagram @mwendokasitv. Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifollow pale Instagram @falconlife_. Hapo pia kupitia YouTube ambako unatazama sasa hivi video hii, unaweza pia kuacha maoni yako, mkapiga story na wadau wengine hapo. Mnaliona vipi hili swala? Mnahisi Harmonize awaache kweli watafute fanbase yao wenyewe, au bado anatakiwa kuendelea kuwa support mpaka level fulani ambao watafika waweze kwenda wenyewe? Acha comment yako hapo. Mimi naitwa Falcon. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.
Yo, yo, boy. Yo, yo. Yo, it's your boy. Boy. Yeah, shit. Nyama.
Wakameta gaga.